Hii mvua inaonyesha msingekuja. Ukiona mwanamama, ukiona baba mzee anadamka asubuhi saa 11 anatoka alikotoka kuja hapa na mvua hii, hiyo ni dalili ya kwamba kweli ana mahitaji na anatafuta msaada. Mambo mawili ambayo niyaseme sasa hivi. Moja, kila aliyeko hapa leo lazima usikilizwe. Kwa hiyo niwasihi watendaji muongeze spidi na wanasheria msikae sehemu moja. Eh bana, mimi nalindwa na wananchi, nyie tulieni tu. Kaeni huko, kama mna kero na nyie nendeni kwenye yale mabanda kule. Kama kwenye banda hakuna mwanasheria, mwanasheria awepo, ili tuhakikishe kila kitengo kinachomsikiliza mwananchi kina wanasheria pia. Na ndugu zangu wa Tanganyika Law Society, kwa kuwa mko wengi, ningeomba msambae muende kwenye mabanda ambayo hayana wanasheria. Jambo la pili, kila mtakayemsikiliza, ikionekana mtu anayemlalamikia hayupo hapa, atafutwe. Haki ni kusikiliza pia pande zote. Kwa hiyo natoa maelekezo, yoyote yule ambaye anatafutwa, analalamikiwa, ili tutende haki, naye aitwe aje hapa. Kesho area tulianza na dawa fulani, tukatoka tukaenda, mnakumbuka tulianza na fancy nani, chlorine, chloroquine. Tukatoka kwenye chloroquine tukaenda kwenye quinini, tukatoka kwenye quinini tukaenda kwenye, mpaka tumefika hatua tuko kwenye fancy sijui. Sasa hivi hata sijui tuko kwenye mseto. Kushughulikia watu wadhalimu, wala rushwa, wakandamizaji wa haki za watu, hatuwezi kwenda na staili moja tu. Kwa hiyo tukipiga staili moja ikitupa matokeo mazuri ewala, ikigoma tunabadilisha, ikigoma tunabadilisha. Kwa hiyo kesho nitakupa nafasi mwananchi mwenyewe, unachukua microphone unaeleza, muhusika naye tunampa microphone anaeleza, tunafanya maamuzi. Kama ni wakukamata anakamatwa, anatiwa ndani. Swala hili halina mchezo. Nimewaambia kupigania haki si jambo la lele mama. Kwa hiyo tukubaliane kabisa kwamba piteni kwenye kila banda, kwenye kila kero ulionayo, sikilizwa, wapokee taarifa zako ili wanisaidie kusema huyu tunahitaji tumtafute mwenzake, si ndio ndugu yangu? Sababu yako mambo yako ndani ya watendaji wetu, yako mambo yako kwa wananchi mliofanya nao biashara, yako mambo yako kwa wenza wenu, yako mambo yako kwenye makundi mbalimbali. Ili tukamilishe zoezi zima, lazima na upande wa pili fanye nini? Wanaunga mkono, naomba mikono yenu juu. Dr. Samia oye! Samia oye! Kwa hiyo nimeona ni vyema niwaambie leo mapema ya kwamba usiache kwenda kwenye banda kutokana na mahitaji yako. Kama ni jambo la utawala, watu wa utawala wapo. Kama ni jambo la utumishi, watu wa utumishi wapo. Kama ni jambo la serikali za mitaa, wapo. Kama ni mambo ya kina mama kupitia chama cha wanasheria wa kina mama Taula, tunao hapa, wapo. Kama ni haki za binadamu, kituo cha haki za binadamu kipo hapa pia. Kama ni swala la ukatili wa kijinsia au dawati la polisi, tunao. Chochote kile. Na bahati nzuri tunao pia wanasheria wa serikali 14 ambao wamekuja pia kusikiliza yale wanayoyaona hayakutendewa haki kwenye mwenendo mbalimbali ya mashauri wanamnishauri nichukue hatua. Wako ambao tutawapa mawakili wawasaidie kwenye kesi mlizonazo mahakamani. Wako ambao tutawasaidia kuwaita wahusika na kuwasuluhisha. Jana tumeona kuna ndugu zetu wengine wamepata haki zao, wengine walikuwa wamefukuzwa kwenye nyumba wamepata viwanja vyao. Kwa hiyo kama kuna mtu wa ardhi pia ana jambo limemtatiza ardhi, wapo. Na wakiwepo watu wa ardhi, nimewaambia na ndugu zangu wa Tanganyika Law Society, kwa sababu Tanganyika Law Society ni chama cha mawakili Tanzania bara kinachotambulika na kimesajiliwa. Mawakili wote wa nchi yetu ni wanachama pale. Kwa wale wanajua kesi zote, hata kama ni kesi iko mahakama ya rufaa wanajua. Lakini nataka waingie upande wa watu wa ardhi, wasikilize pia kule kuna kitu gani kinaendelea, ili yale ambayo hayajapatiwa ufumbuzi wataniletea kwangu. Kwa hiyo kesho ndio zamu yangu, baada ya kuwasikiliza kupitia wataalamu, baada ya kuwasikiliza kutoka kwa wanasheria, wataniambia haya ya kwako ni ya kiutawala, tutakupa nafasi utaongea. Na nina imani Mungu atatupa hali ya hewa nzuri kama aliyotupatia leo, kuhakikisha kwamba tunapata muda mzuri wa kuwasikiliza. Lakini nimeshukuru kwa kuja kwenu, kwa sababu mna imani na serikali ya Daktari Samia, mna imani na namna tunavyotaka kutoa haki na nia yetu tulionayo juu yenu. Hapo tumeelewana ndugu zanguni? Niwaombe tena, kwenye kutafuta haki si jambo rahisi. Utafutaji wa haki sio jambo, utafutaji wa haki si jambo rahisi. Na mimi nimeshangazwa sana na watu ambao wanakasirika ninapowaita wananchi kuwasikiliza. Yaani wao wakiona wananchi wameitwa wamejaa hivi, wanakuja kunisikiliza nihangaikie haki zao, wao wanafanya nini? Lakini nafahamu, na siku zote huwa nawaambia, umoja wa waovu hauwezi kudumu. Hakuna siku ambapo waovu wataendelea kuwa na umoja imara. Waovu hao ndio wanaotumia baadhi ya watu kukandamiza haki. Wewe fikiria, jana mama wa watu kapata eneo, tena amepewa na ndugu yake wa mme, wakaoana, wamejenga na nyumba. Mme wake kafariki, yule baba aliyewapa kiwanja kaenda kubomoa ile nyumba ili achukue kiwanja chake. Mama huyu mjane amefiwa na mdogo wako ambaye ndio mme wake, unaenda kubomoa ile nyumba, akaishi wapi? Eti nataka nichukue kiwanja changu. Hiyo ni sawa kweli? Mama mwingine hapa kaja maskini, yeye ndio mwenye kampuni, kanunua malori yake. Mwanaume kampata mwanamke mwingine, kamfukuza yule mama, kachukua yale malori. Kwa kuwa yale malori hawezi kuyauza, kadi za gari zinasoma za yule mama. Yule baba ameamua kuanza kuchukua kifaa kimoja kimoja anauza. Kwa malori anayabadilisha kuwa kama scraper. Alafu yule mama kila akienda kila mahala ameshapeleka pesa. Kwa watu hawa hawawezi kufurahi kuliona hili zoezi linafanya nini. Na wengine wanaweza wakatuma watu hapa waje wafanye mambo ya ajabu, alafu waende wakajirekodi kule, ionekane kwamba unajua pale hakuna kinachoendelea. Sikiliza, mimi nimesema jana, akipatikana mtu huyu akamshukuru Mungu kwa sababu ya tukio hili, tuna heri sisi kwa Mungu wetu. Kwa hiyo wala hata niwatie moyo ya kwamba mmekuja sehemu sahihi. Na Daktari Samia mimi namfahamu yule mama. Daktari Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano, namfahamu.
Na nafahamu moyo wake. Ni mama mwenye huruma. Yako mambo hapa akipewa taarifa yanavyoendelea hawezi kulala yule mama. Kama ungepata nafasi ukamsimulia maumivu ulionayo, rais wetu asingeweza kulala. Lakini najua wako watu badala ya kuangalia hii nia njema wanakatakata vikripu na kupeleka, ona sasa, ona sasa, ona sasa. Msimpelekee daktari, nileteeni mimi. Kama kuna changamoto niambieni mimi. Acheni kumsumbua rais wetu. Watu wana maumivu, wana mateso. Kutwa mnakatakata vikripu mtu peleke, angalia hiki, angalia hiki. Kama unaona kuna jambo haliko sawa, mpelekee Makonda mwenyewe. Mwambie Makonda, ongeza hiki, ongeza hiki, ongeza na kile, ili tuweke umoja wa utendaji kazi unaoleta ufanisi kwa kuwahudumia, sio kutafuta namna ya kutafuta tafuta vikripu klipu huko. Sio Makonda mimi. Nilisema jana nimeamua kufanya kazi ya wananchi. Si swala la nimeamua kufanya kazi ya nani? Tena ambao hawana majina, hawana pesa, hawajasoma na hawana connection. Hao ndio mimi nataka nihangaike nao. Nyinyi ambao maisha yenu kidogo, mkiamka asubuhi mnakula mayai, chai ya maziwa, endeleeni na maisha yenu. Niacheni na mimi niendelee na maisha ya wananchi wa, sababu hao ndio ambao wanafanana na baba yangu na mama yangu aliyenileta duniani. Kwa sababu kila mtu si anahangaika watu wanaowajua. Nyinyi kama mnajuana huko mnaogonga chairs kwenye wine, endeleeni. Mimi najuana na hawa ambao mlo mmoja ni watabu, pa kulala hapajulikani. Hata ukipata kiwanja umenunua kwa mbinde alafu nataka kunyang'anywa, hao ndio ndugu zangu mimi. Kwa hiyo niwaombe sana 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 kwenye hili jambo, watendaji mkae mkao sawa. Hakikisheni mnawasikiliza vizuri wananchi, na kila mtu anayetakiwa kuwepo awepo. Kesho fainali. Kwa kama kuna mtu jana aliambiwa njoo kesho au kesho kutwa, usiache kuja. Na kama kuna mtu yuko huko nyumbani anafikiri labda tunatania, huku mambo ni halisi. Wanasema kwamba huku mambo huku hakuna utani. Huku ukiona kama mvua inanyesha na watu wanakuja, jua kuna jambo Mungu ameweka imani ndani ya mioyo yao. Tumeelewana ndugu zanguni? Kwa hiyo niwaombe sana, lakini niwasihi pia, rais tule naye tusingeweza kuyafanya haya kama yeye hataki. Singepigwa simu moja tu, ningeishia jana kwa Mbinde. Unajua, ngoja kwambieni, hapa kuna watu mmedhulumiwa na watu wakubwa wenye majina yao, na ndio maana ukienda polisi wameminya, ukienda wapi wameminya, ukienda wapi wameminya. Wale wenye majina yao, wale wenye majina hao ndio wakikaa kwenye vikao vyao wanaanza kusema, Makonda unajua anachokifanya pale, huyu hafuati utawala wa sheria. Wewe utawala gani wa sheria wa kumkandamiza maskini utajirike wewe? Utawala wa sheria maana yake unatoa fursa ya mwananchi kupata haki yake. Sasa wanapiga piga kelele huko na wasikia sikia tu. Mimi sina masikio mengi. Na masikio mengi, na masikio ya rohoni na ya mwilini pia. Kwa hiyo unaosikia mwangu yuko wanapiga piga kelele bana, sasa hapa unajua jambo hili kwa nini anahoji, na wanasahau hata kwamba tunao wanasheria wanaowasikiliza. Wanasahau ya kwamba tunao watumishi wanaosikiliza. Wanasahau ya kwamba hawa watu wote wakishamaliza kazi ndio wanamshauri mkuu wa mkoa kwa mamlaka yako ufanye nini. Hilo hawataki. Wakisikia tu nimesema kila mtu asikilizwe, wananuna, asikilizwe. Ye ni nani? Anaingilia mamlaka mengine. Mimi ni Makonda, mkuu wa mkoa wa Arusha.
Kwa hiyo kama uko ufahamu mimi ni nani, na kurudia tena, mimi ni Makonda, mkuu wa mkoa Arusha, mwana wa Mungu. Tuelewane kabisa. Na mimi ninaomba kama una jambo, wako kaka zangu wengine nawapenda na waheshimu, wakiona jambo nakwambia mdogo wangu ongeza na hiki, ongeza na hiki, unafurahia. Sasa wengine badala ya kunitafuta mimi wanachokonoa huko, wanapeleka peleka. Acheni upuuzi. Hamjawahi kuishi haya maisha haya, na wanafurahia kuona wananchi wanaumia. Wewe yani mtu mzima, kuna watu wengine sura zao sio kwamba zimechoka, mateso wanayoyapitia. Alafu wewe bana. Kuna mtu mmoja kwenye Biblia alimuua ndugu yake. Mnamjua eh? Alimuua. Alivyomuua ndugu yake akaenda mbele za Mungu. Mungu anamuuliza, ndugu yako yuko wapi? Alafu akajibu kwa jeuri kubwa sana, mimi sio mlinzi wake. Alafu Mungu akamwambia damu yake inalia. Ziko damu za Watanzania, ziko damu za wana Arusha zinalia. Na ndio maana mimi namuomba Mungu wa mbingu, mtu yoyote aliyechukua ardhi kwa dhuluma, ile ardhi ikalie mpaka apasuke kwenye hiyo nyumba. Mtu yoyote aliyechukua mali ya mnyonge yoyote kwa sababu ya umaskini wake, kwa sababu hajasoma, kwa sababu hana ndugu serikalini mwenye cheo, akachukua na kupora ile mali, Mungu wa mbinguni kama anavyoishi, ikapige kelele na imnyime amani kwenye maisha yake siku zote. Sisi tunataka haki itendeke. Huwezi kukaa kwenye ardhi ya mtu uliyempola alafu kaendelea kuishi na kustawi. Yesu alifika mahala akaukuta ule mti, akasema kwa kuwa umeshindwa kuzaa, akaulani. Na kuhakikishia baada ya Ijumaa hii, mimi naendelea kuomba na niko serious na hili jambo. Niko serious na hili jambo. Baada ya Ijumaa, mali yoyote ya dhuluma iliyoko kwenye mkoa wa Arusha na mipaka yake, nitamwita Mungu wa mbingu aliyeumba kila kinachoonekana kunyausha kila uchumi ulionao ambao umewatesa watu wengine. Unaweza ukatushinda hapo ukawa mjanja mjanja. Unaweza ukapiga piga simu kwa wakubwa wakubwa kule kuzuia hiyo haki isitoke. Unaweza ukawa na watu wakakimbia mahakamani kufanya ujanja wa sheria mkatushinda, lakini hamwezi kutushinda kwa Mungu muumba mbingu na nchi, anayetoa haki ya kweli katika dunia na ardhi. Tutakata rufaa kwa nani? Nikisema hivyo kuna mwingine anasema unajua hatambui hata kama ana wakubwa. Hata wakubwa nao si wanajua kuna Mungu. Kwani kumkimbilia Mungu ni dhambi? Kuna ubaya hapo? Kwa hiyo niwaombe tusikate tamaa. Madam Daktari Samia amesema hataki mali ya nini? Hataki mali ya nini? Hata kwenye kodi amesema hataki mali ya, anataka kila mtu afanye kazi na apate haki. Ni jukumu letu sisi wasaidizi wake. Ni jukumu letu sisi kuhakikisha tunatafasiri ndoto yake kwa maisha ya mtu wa kawaida kabisa ambaye hata ofisi ya mkuu wa mkoa hawezi kufika. Mimi naelewa kuna watu kwa mfano kama wa Longido. Longido kule. Kuna watu wa Ngorongoro. Kuna watu wametoka maeneo ya mbali kabisa. Wengine hata nauli hawana, wanasema tutafikaje kwa huyo Makonda? Nimemwomba Mungu na nimemwomba rais wangu, amenipa kibali.
Nitafanya ziara ya wilaya zote na kuwafuata wananchi huko huko mliko, ili tuendelee kuwapatia nini. Kwa tunamaliza leo, tunaingia kesho, tunapiga hapa hata kama ni usiku wa manane, na tukimaliza tunatangaza tarehe ya kuja wilaya. Tumeelewana ndugu zanguni? Uoni au unaona huwezi kuamua, unageuka tena. Uoni na hata ukiona huwezi kuamua, kwa sababu macho yako ya rohoni yamefungwa. Ndugu zangu, tumeelewana? Tumeelewana jamani? Wazee mpo? Bibi zangu mpo? Haya, zoezi letu linaendelea na nimefarijika kwamba matumaini yenu yalivyo makubwa. Wakati naamka asubuhi naona mvua inaendelea kunyesha, lakini ikaona ni upendo ulioje na matumaini kiasi gani mlionayo. Mmeamua kunyanyuka pamoja na mvua, mmekuja tena kwa wingi, kama vile ndio tunaanza upya, kama vile tunaanza. Maana yake liko tumaini, liko na kwa kuwa liko tumaini, basi tuendelee kumwomba Mungu atuwezeshe. Waliofika leo ni wangapi? Waliokuja leo wapya? Karatu na Ngorongoro na wameingia leo. Haya. Basi tuendelee na mwanasheria wetu yuko wapi? Mwanasheria wa mkoa yuko wapi? Wewe ndio mwanasheria wa mkoa? Ah, nataka kushangaa tumebadilishiwa lini? Yuko wapi? Hebu nisaidie kumuita au microphone hazimfikii. Ah, jamani, tuendelee kwenye zoezi, si ndio? Tuongeze spidi na yule MC wetu ambaye anatusaidia tangu jana, si yuko wapi kakaangu?
Niko hapa mheshimiwa.
Tuendelee, tuwapange watu tukimbizane. Na mimi napita kila meza nikisikiliza jambo pale pale, kama na majibu nalo hapa hapa tunamalizana.
Asante sana.
Sawa? Lakini kama nilivyosema, kesho nitapata ripoti yote kutoka kwa mwanasheria. Leo jioni atanipa mwenendo wa jana, mwenendo wa leo. Wataniambia kwa mamlaka yako mkuu wa mkoa unachukua hatua 1, 2, 3. Haya ni mamlaka ya waziri, tunamtafuta waziri husika, tunapata majibu yetu. Haya ni mambo ya mahakamani, tunamuomba mwanasheria wetu, mwenyekiti wetu wa Tanganyika Law Society ambayo iko hapa chapter ya wapi? Ya Arusha, ametupa mawakili wametoka kwenye makampuni ya sheria 75, wote kwa ajili ya kuwapigania wananchi wa mkoa wapi? Makampuni mangapi? 75, na amlipi hata 100. Kuna watu wengine wameshapewa hukumu na wameshinda kesi, lakini watu wanashindwa tu kufanya enforcement, kufanya ile sheria itekelezwe. Kuna watu wengine wanajificha kwenye mgongo wa mahakama, kumbe ni wajanja, wamefoji mihuri, wamefanya nini, wamegonga. Kwa hiyo kigusa hivyo wanasema ah, hiyo iko kwenye nini? Lakini wanasheria wakipitia wanasema mheshimiwa, hapana, hii hata sio mahakamani. Hawa ni matapeli tu, wametengeneza kampuni, wakatafuta na kampuni ya broker, wakagonga na mihuri, alafu wakaenda kunyang'anya mali ya nani? Na ndio maana ya utawala wa sheria, mna check and balance. Kwa sisi tunapata nafasi ya kupitia, wakiyaona hayo, wengine wanasema kwamba mwananchi ana shida, Uwezo wake ni mdogo. Wenyewe wameniambia watatoa mawakili, watakusimamia. Baada ya kuwa unalipa wewe pesa, watakusimamia bure bila kulipa hata shilingi ngapi, ili upate nini? Kuna ubaya jamani hapo? Basi kama kwa una ubaya kwa namna hiyo, acha nihukumiwe, lakini kwangu mimi sioni ubaya, naona dhamira njema ya kumsaidia mwananchi naye afurahi na aishi kwenye nchi yake akiwa na matumaini na amani tele, si ndio? Haya, asanteni sana ndugu zangu. Haya.